Yes. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nafurahi sana tunapohudumiana kama hivi. Natamani usaidike. Sio, unaelewa? Natamani usaidike. Na mimi pia nisaidike. Kuna vitu ninavyoviongea hapa ambavyo mwenyewe vinanisaidia pia. Kwa hiyo sio kazana ya kuhubiria tu peke yako. Hata wewe pia najihubiria ndani yangu. Kama kuna mahali ambapo imani yangu iteteleka, imani yangu inajengeka tena. Umeelewa? Yes. Kwa hiyo sio kazana unafaidi peke yako, hata mimi nafaidi hapa. Kwa sababu neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili. Unakata kuna kama vile unasema sheria ni msumeno. Unakata unakata. Sasa neno la Mungu ni zaidi ya msumeno. Linakata hata paka hata mwenyewe linanikatakata, linanitengeneza, linanifinyanga, linaniunda upya. Unaelewa? Hata mwenyewe linanitengeneza, linanifanya kuwa upya. Amen. Mungu akubariki sana. Kwa hiyo anasema kwamba mtu ambaye amebarikiwa ni mtu ambaye anamtegemea Mungu. Anasema hivi, ambaye Bwana ni tumaini lake. Umeelewa? Yaani tunapomtegemea Mungu, tunakuwa tumebarikiwa. Na tukifaa Mungu kuwa ndo tumaini letu, tunateka baraka zake. Mungu anapenda kuona tunamtegemea yeye zaidi. Na ziko faida nyingi sana unapoamua kumtegemea Mungu. Ziko faida za ajabu mno tunapoamua kumtegemea Mungu. Tukimtegemea Mungu sisi, kuna faida tunazipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna faida nyingi sana tunapoamua kumtegemea Mungu. Tukimtegemea yeye hatutaaibika. Hatutaaibika. Ndugu yangu, hivi ushendaga mahali una mchongo wako umeuplani, umeutegemea kwamba ukitiki huu maisha yako yanabadilika. Unaelewa? Yaani unajua kwamba nikipiga simu moja tu, nikipiga pa, nachotaka chochote kinapatikana. Alafu siku inatokea unaenda mahali, unapiga simu pa, inagoma. Na ushampanga kwamba naye naenda sehemu fulani na kutegemea utanisaidia. Ushaomba kazi rafiki yangu. Alafu jamaa akwambia bwana njoo kesho, kazi zipo lakini njoo kesho. Mtu anikuta hapa. Mimi nitakuconnect na mshua. Nitakuunganisha na bosi wangu. Inafika pale unaenda kesho yake hiyo. Unafika jamaa hayupo. Au jamaa yupo afu kaukazia. Ulimtegemea yeye. Mchongo faji umekufa. Umedhalilika hapo. Ha? Umedhalilika. Umeaibika. Lakini Mungu hayuko hivyo. Tunapomtegemea yeye katika vita zetu, katika changamoto zetu, yeye anatupigania. Yeye anakutetea, anakushindia katika mambo yako yote. Kwa hiyo ziko faida katika kumtegemea Mungu. Nimekwambia Mungu pekee ndio tegemeo letu. Tegemea kutoka kwa Bwana chochote unachotaka maisha yako. Mtegemee Mungu, usiangalie upande mwingine. Upande mwingine kutakuchosha, kutakuchanganya, kutakuumiza, kutakufadhaisha, kutakuliza, kutakuzubaisha, kutakurudisha nyuma, kutakufanya usione mwelekeo sahihi. Utawakatia na watu, wakati mwingine hautakuwa unawaamini tena wanadamu wengine, hautaamini kabisa. Kwa sababu ya mtu mmoja unaweza ukashangaa uaminifu wako wewe unavunjika kwa watu wote. Si unaelewa paka hapo? Ndio kuna wazee mama anasema si mtegemea cha nduguye hufa maskini. Umeelewa? Ukitegemea vya ndugu yako utakufa maskini. Mtegemee Mungu ambaye hawezi kukuaibisha, hawezi kufanya ukaibika hata siku moja.
Ukimtegemea Mungu kuna baraka. Anasema kwamba amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana. Umeelewa? Amebarikiwa na tena anasema kwamba na anayemtumaini Mungu. Umeelewa? Ambaye Bwana ni tumaini lake. Mtu amebarikiwa. Yaani ukimfanya Mungu kuwa tumaini lako, kuwa tegemeo lako, wewe umebarikiwa kwenye maisha yako. Umebarikiwa kwenye kazi zako. Umebarikiwa kwenye masomo yako. Umebarikiwa kwenye biashara zako. Umebarikiwa katika harakati zako zote unazozifanya. Kuna wanafunzi wanachuo wanategemea walimu, kuna watu wanategemea miili yao, watoe miili ili wapate nini wanachokitaka. Sasa hiyo ni hatari sana. Hiyo ni hatari sana. Hatupaswi kutegemea vitu ambavyo vinaharibika. Hupaswi kutumainia mwili wako. Unapaswa kumtumaini Bwana. Unapaswa kumtegemea Bwana, kwa sababu yeye ukimtumaini, ukimtegemea, atabadilisha historia ya maisha yako, atabadilisha changamoto zako, atabadilisha hata uchumi wako, atabadilisha hata roho yako, atabadilisha hata maisha yako. Ukimtegemea yeye, hata kwenye ndoa yako ataibadilisha. Ukimtegemea yeye, hata kwenye mipango yako yote, nimekwambia atakufanyia, atakusaidia. Na hata asipokusaidia bado unapaswa kumtegemea yeye, kwa sababu ni Mungu wa majira na nyakati. Hafanyi kwa sababu anataka hafanyi, hakufanyii, halifanyii kwa sababu anataka anifanyie. Anafanya kwa sababu yeye Mungu anataka afanye kwangu. Umeelewa? Halifanyii mimi, hakufanyii wewe, kwa sababu unataka ufanyiwe hicho unataka kufanyiwa. Anafanya yeye kwa sababu anataka akufanyie hicho kitu. Umeelewa? Yeye ni yeye. Ndio maana amwambia mtumishi wa Mungu Musa, waambie Musa alipouliza kwamba nitakapoenda kule watakaponiuliza kwamba ni nani aliyenituma niwaambieje? Akasema waambie niko ambaye niko amenituma. Umeelewa? Yaani yeye ni yeye. Yeye ni yeye. Habadilishwi na mazingira. Habadilishwi na mazingira. Hata biashara yako imekaa sehemu ambayo unaona kama ni giza giza tu. Mungu yeye sio Mungu wa mazingira. Mungu yeye anaweza kufanya mazingira kubadilika, sio yeye kubadilishwa na mazingira. Umeelewa? Maana anakuambia anaweza akafanya jambo jipya katikati ya nyika, akafanya vito vya maji, na katikati ya jangwa akafanya njia. Kwa hiyo anaweza akabadilisha mazingira yakawa vile ambavyo anataka, so mazingira yakambadilisha yeye awe Mungu kutokana na mazingira. Hapana, Mungu hawi Mungu kutokana na mazingira, bali mazingira yanakuwa kama Mungu anavyotaka yawe. Umeelewa hapo? Kwa hiyo unapomtegemea yeye, unamtegemea yeye kama yeye awezaye kufanya mambo yote, aweze kubadilisha mambo yote, aweze kutengeneza vitu vyote, awezaye kuhamisha mambo yote. Kwake milima inatetemeka, kwake vilima vinayeyuka, kwa maana kwamba yeye ni yeye, hana mpinzani. Wa kumtegemea ni yeye, hana ukomo, hana mwisho, hana kipimo. Yeye ni toto, yeye ni yote, yeye ndo sawasawa ya mambo yote. Umeelewa? Yeye ni sawasawa ya mambo yote. Hababaishi, hachanganyi na machozi yako yasiokuwa na imani ndani yake. Ukimtegemea Mungu kwenye afya yako, hata kama afya yako imetetereka kiasi gani, utakapomtumaini yeye, utakapomtegemea yeye, atarejesha afya yako, ataibariki afya yako, itakaa katika mlolongo ambao Mungu kama Mungu ameukusudia. Ukisoma kwenye kitabu cha Isaya 38 Tunaona kwa habari ya mtumishi wa Mungu Hezekia anapitia changamoto na Isaya anamletea habari kwamba tengeneza mambo nyumbani mwako maana utakufa. Unaona? Tunaambia kwamba mtumishi wa Mungu Hezekia akageuka ukutani, akamlilia Bwana, akamtegemea Bwana, akamwomba Bwana, akatoa machozi sana sana, akalia. Kwa kulia kwake kule Mungu akayaona machozi yake, Mungu akasikia maombi yake. Ni kwa sababu moja tu, alimtegemea Mungu, alimwangalia Mungu, alimlilia Mungu. Ndani ya machozi ilionekana imani, ndani ya machozi ilionekana imani, ndani ya machozi, ndani ya maombi kulionekana kuna tegemeo ambalo hakuona pa kusaidika zaidi ya kwa Mungu pekee, kwamba ana uwezo wa kumsaidia katika changamoto yake, katika magumu yake, katika masumbufu yake, katika mateso yake, katika changamoto zake, katika yote ambayo kwa anapitia. Alijua kwamba kwa kupitia Mungu, nitakapomtegemea Mungu, nitakapomlilia Mungu, nitakapomtafuta Mungu, nitakapomlilia yeye ambaye anaweza kufanya mambo yote, atanisaidia, atanipigania, atanishindia. Kwa mimi nitamtazama Bwana, haijalishi ni historia gani imekuja juu yangu, haijalishi ni taarifa gani imenijilia mimi, haijalishi ni changamoto gani imenifikia mimi, ninachotazama ni huyu mwamba wa miamba anaweza kunisaidia. Nachoangalia ni huyu mfalme wa falme anaweza kuniponya. Nachoangalia aliyenipa uzima na afya njema aweza kurejesha tena afya ndani yangu, akaondoa magonjwa unayopitia, akaondoa changamoto unazopitia, akaondoa hasara unazopitia, akaondoa uvivu unaopitia, akaondoa changamoto unazopitia, akaondoa taabu na mateso unayoyapitia. Kwa hiyo ninamtegemea yeye, ninamwangalia yeye, ninamtazama yeye katika asilimia zote. Sitategemea kitu kingine, kwa sababu natambua kwamba nitakapomtegemea yeye, nitakapomwangalia yeye, nitabarikiwa, nitasaidika, nitawezeshwa, nitaimarishwa, nitajengwa upya tena, sitatetereka tena, kwa sababu wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao wakaa milele, ambao hautikiswi. Na yoyote anayeliangalia neno la Bwana, anayelifuatisha neno la Bwana, ndivyo ambavyo tunasema hivi ya kwamba yule mtu aliyelisikia neno la Bwana na kulifanyia kazi atafananishwa na mtu ambaye amejenga nyumba yake katika mwamba, ambao dhoruba inapokuja haitapata kuyumbisha nyumba, haitaweza kuanguka ile nyumba, kwa sababu nyumba ile pale imetegemezwa katika mwamba. Ukitegemea Yesu, ukimtegemea Bwana, ukimtegemea mfalme wa falme, unakuwa umejiwekeza mahali ambapo pana usalama wa maisha yako, pana usalama wa watoto wako, pana usalama wa afya yako, pana usalama wa mipango yako, pana usalama wa ndoa yako, pana usalama wa elimu ya watoto wako, pana usalama wa huduma yako, pana usalama wa watoto wako, pana usalama wa wazazi wako, pana usalama wa biashara zako, pana usalama wa kazi yako. Kwa hiyo hata dhoruba inapokuja, hata dhoruba inapokuja, hauwezi kuyumbishwa, hauwezi kuhangaika, hauwezi kuteteleka, kwa sababu imani yako umeitumainisha kwa Bwana, kwa sababu imani yako umeielekeza kwa Bwana, na kwa sababu umeelekeza kwa Bwana, Mungu anapoangalia imani yako, Mungu anasema kwamba huyu ndiye ninayemtafuta, na kwa sababu Mungu anawatafuta watu kama hao, anakusaidia, anakuponya, anakupiga, anakushindia, anakuvusha katika magumu ambayo unapitia. Bwana Yesu asifiwe sana.